بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله. Kwa tawfiki ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, leo chile kuziarata Masjidul Aqsa, ama kaina ina maarufu muyini misikiti wa Dahma, sio? Alhamdulillah, ni neema Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala katika safari yetu ya da'wa kiziara yetu mahala nyingi, na ni tawfiki ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala leo kwa sisi tukonani. Alhamdulillah, Mwenyezi na jaza khairi tukafadhura kinu Masjid al-Aqsa ina ikulu ina mashaallah msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tenda mahalaye onyeza daraja Mtume sallallahu alaihi wasallam baada makafiri kumiza, kumpiga, kummererisha, kumtawanya mazi jitani mpaka miluni, Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala sallamtuza lazile Makka baada amie kufa Abu Talib, baada mkewe Sayyidatuna Khadija kufa, Mtume sallallahu alaihi wasallam wele nzito kufanya da'wa muri wa Maka, enzele Taif. Mtume sallallahu alaihi wasallam makhabithi wa Taif wakati oyo wambishile majiwe Mtume sallallahu alaihi wasallam ma yalsuku wamvunazile chita mpaka miluni ya chita kamazi Habibur Rahmani sallallahu alaihi wasallam. Mujitu subhanahu wa ta'ala kapapo hapo mwenyeze chiwawe awa wakhize chilawe chifonyeze jisaru upendoa chilawe chifonyeze daraja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo hapo mbele mujitu chimletera majini chimletero wachimkasa. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. Mbele kapapo majini au wa ile kasize Mtume sallallahu alaihi wasallam, kasize Qur'ani kapapo chimamina. Mujitu naambia cha awaje manakhamina rangala wa watu wengine watakhamino chimana nakushekwawe kushize kwawe kaheta rangala jisau upendo na ni mwenye daraja kuu. Ndio hapo rihlatul Isra wal Mi'raj yanziza Mtume sallallahu alaihi wasallam mudaye teta Baitul Haram, hapo teta Kaabani. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Peshela Masjid al-Aqsa hapo mudaye peshela Mtume sallallahu alaihi wasallam mitume wote mujitu mletelela wote hai letelela kodai nao dirkamene nao Mtume sallallahu alaihi wasallam 128,000 takriban, ama uzida wengine ama upungura shadara. Isa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye zo daraja isimema wakati na salowa jisi na kurangalowa nani takingeo. Jibril kishika Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa anamwambia taqaddam, hapa ndio mahalio, ingira Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam ingire katika Masjid al-Aqsa mahalai dirkameno na mitume sallallahu mitume yote dirkameno nao. Da alhamdulillah dini yetu yakakalila takuona hapo ndio sala ya nzizo. Baada ya miaka 10 Mtume sallallahu alaihi wasallam kutumoa, walikuwa hataki kisaloa, walikuwa hataki isfungoa jisio hija hizo zote walikuwa baadhi yake na Madina tu, zaka zote wewe angalia nguzo tano ni je ya tano tu ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ya ayuha nas qulu la ilaha illa Allah tuflihu. Walikuwa da'wa yake ni hiyo kwa yeye mtume hadani la ilaha illa Allah tuflihu. Sayyidatuna Aisha mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi muda miaka 10 Mtume sallallahu alaihi wasallam akitiwa imani. Baada imani kwa nguvu, maadamu ni sahali tena kabisa isa mudawe kalbi utakuingia kumpenda mujitu kumpenda mtumewe, basi ni sahali kwa kusala kashukuru, ni sahali kwa na kufunga, ni sahali kwa kutoa sadaka. Lakini kama muda imani dhaifu hapo tuasilimio iko sahali. Baada hapo ndio sala isa tena daenzero Isra Mi'raj kimaliza ishkililo ndizo pela sala. Na leo chilombeleni Masjid al-Aqsa imo katika mikono ya maadui.
Yana kingilo kama mijiratu mara mijike na kingilo mara Islamu na kuvuna ngoa mara wengine wanakubloa. Mujitu subhanahu wa ta'ala ni numbai na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika misikiti mitatu ya inayo daraja katika Uislamu, misikiti wa Makka mtu sallu salamoi kalaki mujitu shkatabila inshallah jenda biidhnillah salamoi yani kasalo hapa oko moi hapa ni laki itasoma miaka 20 na zaidi kikomeza sala laki salatu moi kisala sala tano kikiri chini la pili la kuja la tuo laki tano umri wote tasalo hapa udiriki thawabu kumezijia mujitu nashkatabila insha Allah taala. Hapo ni mahala mitume wakalilo, masahaba wakalilo, watu wema wakalilo, mtu kwa aina kenda insha Allah kuziarata mujitu nashkatabila insha Allah. Chilawa hapo tena sala laki chenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam sala moja ka alf msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na msikiti wa tatu ni Masjid al-Aqsa, sala moja ka 500, sala moja ka 500. Sasa roho kishkuka insha Allah mwenyewe tushikasiriza chende na sisi tusujude katika Masjid al-Aqsa mala Mtume sallallahu alaihi wasallam na mitume wengine wote wadirkameno we mudawe maskalo hapo iwa waliko Mtume Adamu, Ibrahimu, Musa, Isa na wengine wote wadirkameno. Ni mahala sharafu gani inayo insha Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala turudira mikononi katika Uislamu biidhnillah alkarim. Na uje muntu wa shiro hapa tabarushiro ka inaye Masjid al-Aqsa mujib na baraka kama Masjid al-Aqsa jisayo ipeko alhamdulillah msikiti na kuwara isa sura naye mujib mnawarishiza numba insha Allah katika Jannat al-Firdaus. Ayuha al-ahbab fillah, mujib subhanahu wa ta'ala chiwaye mesele maadamu duniani resela ka wakati mahdud, wakati habumoi tu na umo katika imtihani na imtihani ayo ishpita na kenda jannani shipotea na kenda moloni na kendo isa lazima kwa ina tahadhara wala na kusiwo imtihani ina umri inayo wakati fulani moi kama mfano adile chiwawe ingile katika kalasi na mbila nayo saa moi ni mtana wa imtihani wepe la mbaraka isa azize kurangala ka apa na kurangala ka apa na teza teza hadisa ayo tukumalila we ni mtu rije wenzio takpita wetu kwa mimi nishire lakini hadile isa tena mnaangalia watu hawa wawili ama watatu wakamba ingine tu mtihani nakaandika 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 kwa takhpita wa pili ingine anateza na kuangalia unafanyani uje nafanyani kaapa kila kitu yalla hasara hadili haina gali mtu watatu au ambila nao samoyi huyu naye ingine katika imtihani hiyo ambila wetu unaba wakati ingine yale na sura dhadhara kaimahima takireba tu yako kuliko ndio yako sasa hadire ingie naye bashara hadire uje wa pili huyu ni hayawani. Hayawani adie mwingine huyu ni hora huyu. Hayawani na hora ni leo. Hayawani ni kama ng'ombe, mbuzi yena khtindoa. Hayawani yena khtindoa ni mbuzi ni hora yena khtindoa mbuzi mingine takulinda naye takhtindoa mingine naye takulinda takhtindoa. Wadhallalna lahum faminha rakubuhum wa minha yakulun tindudishirizo disi mujitu dio kinfanyirizo disio disi hadi sawa ni hayawani ni hora ni ayo ng'ombe nakhtindoa mingine fakati wala hayalewi mudhahara wala hayafanyi rabsha wala kadura watu kwa mipembe kwa uje yatakarata utizila na hii na kulinda. Lakini hora ayo hayawani ni kama ndiwa ama ni kama chinyunyi kama karibu manzila kuruka kijeri bakuma manzila kuruka hadire huyu ingiwa bila saamoi nayo huyu hadire ni hayawani, ni hayawani maana yai hadie lakini uje ba ingiro bas tena bila funaba wakati we au nikahora tadie ni kama ije kwa enzi zihteza ba na yeye hata na wakati hiyo ndio ijadie hasara nkuru nayo maadamu wetu nayo wakati duniani hii si miaka 60 ambao ni 70 ambao ni 30 ambao ni 10 wetakfirilo kwawe ayo tu nako enzela nzi kwawe nakhteza nakangamiza dali nafanya na kulini kila kitu.
Isa Sayyidina Ali radiyallahu anhu wa karrama Allah wajha hadire ya man bidunyahu ishtaghal, ewe maadamu nakushughulishwa na kurasharasha dunia bena maka halali ka haramu kuna dunia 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 kama wengine na dunia kabrini kao taku muntu uko mamape weno mudana janazana kumulom tawo ngegeloa tawo ni tanga tu uko mamape wawe meno kwa na kenda na kuloangu mape sura hapo kinikira hapo jere sigo hicho tu chempe tawe takendo uko mamape meno wa hai ningira taku pepe numba ya minza hiyo ya man bidunyahu ishtaghal وغره طول الامل ما دام inamghurua dire kwa aera kuona ruhuya kitakuwa 70 80 labda mbele starehe ni maka nami takenda maka takenda kutakumu kasab mehoa madhambia takwenda toba kudhalika kwa mtu mzima. Almaut yati baghtatan hadi malakul maut oyo tukiembaraka kila mtu kwa maina uko awa walete leo takuwa khdaza uko pichoroni dafu dafkiri wewe uko pisukuni dafu dafkiri wewe umopi daurani dafu dafkiri wewe umopi na kuzara dafu ya mkusikizo ba lista ilo lazile inayo ingine mahala yaye kuto saayo isimeme manzile ida kudafkura tu umokaka sujuda ba umochoroni babe na kinenda ndirani babe umokaka gari ba na kineza moto ba afanyani ye kudafkura mahala ya peto lista ilo ikumalilo inayo chwaba hadire الموت يأتي بغتة والقبر صندوق العمل. Na kabri hapa sio pesa, huyu aliko tajiri, huyu aliko kabila fulani, huyu aliko presidente, huyu aliko ministeri fulani, na kila kitu kile sanduku la amal. Ni mahala ya amali tu takifo. Mtu masakini kabila kidarawo kila kitu kiwai ile na Qur'ani mingi na somo mingi na dhikri mingi, weni presidente tukudirka sala tukudirka hii, huyu ndio inna akramakum inda Allahi atqakum. Hapa ndio tu ziko kabila nafanyowa utamono wenziwe kwa ni duna kila kitu oyo mara wawe na mdarao rubba ash'athu aghbar. Mtume sallallahu alaihi wasallam mara tamona muntu mzima miguo ya tasalamu usuli kumpa mishungie mzima weje law aqsama ala Allah la barra jisaye kamujitu pendoa chilapa wallahi baada nusu saa mujitu ketangura ade mujitu kafanyiriza jisaye na daraja. Lakini si katika dunia unaangalia daraja za dunia huko mtu na uwalii wa mujitu subhanahu wa ta'ala hata chini sio. Isa hapa duniani chabila ni nyumba ya amali. Isa tena leo tutakuisha na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu huyu ni mema, fanyize amali, amali humpeleka mtu jannani, akhira takaloa kuzoloa peko moloni. Shukrani sababu fanyize amali. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu huyu ni katika ummatia tena, soma kimambele hadire yefanyize amali chibuku cha amali yezeze sala kashukuru kosoa somu za sunna na za fardhi kashoa zintu sadaka na zikashoa, lakini hadire akhira tasaloa kuzodozoloa na amali hiyo maana zote napeka jannani takuzolozoloa yalla takula moloni. Leo shikasi sababu insha Allah taala chiishe na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ipokela na Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu wardah, na kuhada Mtume sallallahu alaihi wasallam wauzize masahaba suali waambile, atadruna manil muflis, yani masahaba wa namiwa nani muntu filisishiro. Filisishiro maana hana chintu. Masahaba jisa dunia sasa kinaiwowe tuzoa nani muntu filisishiro tumejisasi kije hadire wajibire almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa. Hadire muntu muflisi filisishiro ni muntu hanazo pesa wala hana chintu, nyumba zote zimalize kuzila bishire jawabu ije nini zote pokela pokela hana chintu ba oyo mikono mitupu filisishire wana biashara wana chintu ingine mideni isa utete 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 bila kunia hana chintu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambile sio jawabu ya amina kinyero hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam mambile muflis wa kakalila suun ndiye tafilisiko Hadiye innal muflisa min ummati. Allahu akbar, maadamu silonati muntu huyu muflisa de takuya ni katika ummatia. Yati yawm alqiyamati, takuya siku ya kiyama muntu huyu tasbih hadithi fanyizeni. Yati yawm alqiyamati bisalati, salile nyingi, salilo ka wakati dorelo ka shukuru za kilata ka wakati sunna za kila kitu. Chimaliza hadire wasiyame Jumatatu, Alhamisi, Arafa, zote hizi saumu zote na kilata na somu funzile hadire wa zakati tomele watu nakutomoloa masakini hapa nakutomola huko nakutomola huko nakutomola huyu hizi zote ni janani. Sala dorele sala kenda janani, somo dorele na kenda janani, zaka tomele na kenda janani. Mtume sallallahu alaihi wasallam isatena kitabu zote hadi walakin isatena umba janani, lakini hadi wayati qad shatama hadha, hadi takuya siku ya kiyama waliko hapa duniani chimtanda tanda fulani limile hivi wewe jisi akhlaqi mbovu standa yeye waliko ni mtu akifanyiza kazi, lakini chimtirka mtu fulani na mtanda, chimtirka fulani na mkhiza. Hadi wayati qad shatama hadha wa qadhafa hadha, kimara na ukotu mara mtu Islamu na kisalila na kifumira mara khasawantu na kikoza mikondi jana shio mibana iwa urara na ramli ufanya jisi naye tasukuma kumshuhudia wala takuona wala takuija. Hadile wa akala mala hadha wantukamu leo sala za mtano wa Islamu ufungo utomorosa hadile na kujokesa za watu kwa haramu dirshe cha mtu kau enzele anamtia Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara kisala atawe kishikomeza bangini mkina kalbi kusimama mara enzele ni mara yatima wana yatima tukibiga jisa sura tukudirka kuja manzile file wanao itakawela takitalilo wekila kitu na alladhina yakuluna amwal yatama dhulman inma yakuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Mujira bi awaje watakujo mali ya yatima na kujazigawali za muno na watakuloa katika jahannamu siku ya kiyama. Yezo zele maskini na kutosha ruhu pesha la bibiba enzele umeweka 30 bishile na wakota kuisha mbili utakuisha mpaka 80 tala istirehera basharatiga kila kitu na iwa 70 kenda wa nusu anza kileta toba, lakini we 30 mara 31 ndio nakufa mara 30 hiyo fijiri kabishize na kuja wala kuinroa na malakul mauti hapo tu yatile mkononi tu yatio ile kurara kalbi kusimeni na kera pina mzigo oyo wote takenda tafungua shafanicho tukila kila chintu ni pesa hapa manzini ya vigena nayo weenzele kila chintu mzigo oyo na dhambize na masualie kila chintu ndio na kingilo katika kabri. Ni hatari, ni hatari maadamu saa zote karanta kwawe malakul mauti na kurasharasha kachinume hisi kwawe leo na kuondoka inayo mkina kwa umona ale katika lista hilo la watu waenda kwa gazo kwa kara hisi Allahu a'lam. Leo Mungu takadiru kwa ile yakini na kwa jamii kumfikiri kazalila kana mkono hapo takadiru kwa na fakiri fikiri tu taku hadumi ishai tutakoma na fakiri hata hivi qalbi tu inakupiga na kupiga mara moja chini bada takambili tu kau inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Dakika manzile ona maadamu safario iko tayari we gosado sura saa zote kwa afu zile kaleta nazo sukhudike jisi ile yalla chingile kila barabara maze sala za zalile na kitia mujitu dhikri za dhikri ka tasbih dhikri lo sinja haramu ya mtu sala ya lakini fanyie mahalla na dhikro alhamdulillah ya mujitu khairu riziki za halali kila hizo sio kudaraja mtu mahalla itakutaro ni wote takendroa, lakini kila mmoja kaenda kambia mbali mbona kenda dhulmile mota kenda ikasujuda moyo na mtu haramu momi khamri na mvuyo vuyo takendo mbele za Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wesa zote yangala huyo takendrai mbele za Mungu Subhanahu wa Ta'ala mudawe na kufanya mijabu ayo langala ruhuyo langala ruda ruhuyo langala ruda ni shetani riziki zawe andikilila shilingi moyo kabililo wala shilingi moyo kumzuri.
Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye visa ajala yako khurato dakhamuka bililowene na riziki zo khurasha hata ingia mfungo ya gala safingilao riziki ndani maadamu tena kwa nafanya haramu midhulmu minini kila kitu hadile wa akala mala hadha isamutu huyu hadile moi katika madhambi yaye fanyize ni sala ile sishire ni kwa jile mali ya watu haramu. Ako watu sala nasala nafunga nafanya kila kitu, lakini desherehe mtu kufungula habari ze oyo mbizize ni akhi pesa zake nazo si paka isitimbiga simu anshikiri chimuza na kunondola mizika mirasha hakia akidebelele. Subhanallah, mara wanao wakulipili dalio takera nayo mara nayo mkononi mwenyewe kadra mlipira kumaliza ondola dalio kama mkononi kako hisi ndiyo takenda Mtume sallallahu alaihi wasallam dile mtu usamehewa dhambi zote ni shahidi, lakini ya deni hasamehewa, husamehewa dhambi zote, lakini kiwa na deni ikashukua mpaka na lipilo isamara takenda wana hawalipi na kenda huko kupiga katika haraka ni hatari, maadamu usuloa kwa aina mtia Mungu subhanahu wa ta'ala. Hadithi yeye mtusalilo filisisho tapo ya kiyama wasafaka dama hadha ye umukaka chitishkuru fanyize melemo mape na mererisha to amri tukatalefano muleno kharijeni kap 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 haya ngilo suluti tumkharijire malize habari zote malize habari za kabidwa Mtume sallallahu alaihi wasallam la hadmul ka'bati ahwanu 'inda Allah kuburbusha Kaaba kamujitu isahali kwa kutoka mazi ya mtu kwa la ilaha illa Allah. Leo khabar dari tumur amri mara moja ndab khariji na malizo habari kwa la ilaha illa Allah. Ni hatari mtu Islamu kimaliza ndiye wa daraba hadha na enzele mbishire huyu ndiye salile funzile fanyize enda mara moja inakupa pesa fulani serikali tiendrani kunyange kwa adabu ya kutosha mara kapili simberelisha. Subhanallah, tanamu ainaka wetakulala maskini wa mama ya mkono mikono masiku saa 8 walmadhlumu muntabihu anapata usingizi mbavu hizi saiko konsela na kulapiza moja na hakia kadhulmu nyingine sikufanya chitu na kundura mikono kwa mujitu masiku saa 8 matozi mamulo na mshikilo kwa wewe Mwenyezi nguvu zote ewe moja na wewe Mwenyezi nguvu zote Isa moyo some kisa enze tetentia mtu na hapa zinaturuka na mtu ataka Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtiso yake tete ntia watu enzele gilila mahakamani mtete mashahidi wawili wateto kuanti indatani waambie mimi nakienda ishpita jabu hii na kipakisa fulani watu wamtii Mungu Subhanahu wa Ta'ala usalla wafunga waenzele wanashinda tamaa shadara ya pesa enzele mara moja wachirasoa rapa kwanza ake mtu huyu chinakurapa kuayo ni hakika huyu ndake jisi jisi na la pili rapa la pili huyu mambiqadhi kulomba mina iwa ndaka ni hakia ni kila kitu cha madama watu chirapo cha mujitu na wadarawiro sio moi sio wawili sio watatu la kulomba wahukumele kwa ndao ni mahakama hii bala kiondola na kipeleka mahakama kuu ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alaysa Allahu biahkamil hakimin. Chilawa hapo msikitini hadire chilawa hapo mahakamani kwa msikiti karibu kija msikitini moja amri ya sijina na kuono wakafa billahi shahida na kuona si kila wanonyezeni nguvu zao warojezo wadhulmire mbishirikaka bori moja arini ajaiba qudrati arihim ajaiba qudrati moja waonyeze nguvuzo nawe kama mtu dhaifu mi waonyeze nawe kwa wewe qadiri. Kapapo baada saa moja mbili shika gari gambishe gambishe wala zuka hapo kwa furaha lakini kwa pesa zao gambika gambika zikawa zikawa watu iko titakudika ujera pire bure shilingi takudara wa enzere kazira kuza mujitu chimaliza na kenda ila jahannam na kenda pia chigawali jisipitwa mila mtu takishtaro cha mtu mwenziwe takuvutwa nacho mpaka jahannam. Leo watu habari tushaenda kuwa roho tu dunia hii. Chimaliza hadire sitampata kisa mbili Ya ile na somo, sala, zaka, lakini adire mtazie huyu, mondolele huyu jawabu kaziko, mbishire huyu, mtawanyize huyu mazi, zote hizi. Isa tena Mujitu subhanahu wa ta'ala takhtinda goani kufanya zitu ziwili watu wa ile hapo mbele za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Mujitu subhanahu wa ta'ala dia la dhulma al-yawm, dhulmu bad haiko leo, kila mmoja takhtamulilowa haki isa watakuletoa hadile zitu ziwili ya kanda hadile fayu'ta hadha min hasanatihi mojami huyu shakabiri jawabu ya mtu akifanya maana mkitakuyo takuloa we sala yote kulikiloa mingine ya Allah ni walikotete funzile mposela fanyizabi toshize kwawe hoiji takalo somo takunikiloa mingine naye takuya moja minami fanyize kitu fulani fulani takaloa zaka takunikiloa mbele za mbele takalo hizo thawabuzo hadire utakuvuka na somo, utakuvuka na sala, utakuvuka na zaka, zimalize sasa. Baada ya kumaliza hasa kuanza kukataa safa wako wala fanyizo hisabu hadire sasa tena itakingilo ya pili tena idha gala pando na hasanati hizo zema za fanyizo steta sala iteka, somo iteka, zaka steta, sadaka steta za fanyizo hadire sasa takingilo pande la pili hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam ukhidha min khataayahum, haya kufanyizeni minami fanyize kadha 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 isa utanayo zema za kuloa lete mizina yawe tafanya tumandike gau pandishila we nawe kufanyizeni mi we enda male zina hizo tusameheeni kimadini tuandike uyusi we nawe kufanyizeni mi nawe fanyize kadha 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 lete wizi wawe fanywe tumandike gau takandiko we nawe kufanyizeni mimi nami kitu fulani kadha kadha dhulmio moja lete hizo sala zawe kizilatore ene samnini naye gau takandikilo malize Mtume sallallahu alaihi wasallam vile teka miwasaka ya watu wote ya kubola ya zina ya kubiga ya kufanya kila kitu hadire takandikilo aye mongoni kake hadire faturihat alayhi takumiminulo yuke thumma turiha fi an-nar timaliza takuzolozoloa khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu takumimiloa takenda kaka jahannamu waliyadhu billah. Huyo ni muntu salile, ni muntu funzile, ni muntu tomele zaka haiti wawe nako tunazoba izoba ni mmovuba huyu shala tukire itakhtindilano sakalo zemaze sakalo zemaze sakalo zemaze zimalize sakalo ziovu wetu wawe enzema ziovu tu tuksara hapo haraka kuu bali takenda uje tukalo kabila ziovu kabila ziovu kabila ziovu hiyo garada kulu ya adhabu takribuha ni hatari wadamu usuluwa mtia Mujitu subhanahu wa ta'ala takenda mzigo kama oya wawe isawe mfano rangala hapa duniani na iturushie kisa hii na hii maadamu mtii Mujitu subhanahu wa ta'ala fanyize kazi fanyizo muda miezi mzima veni funzi na kuwaka na kuwaka na kuwaka fijiri na kuwaka wakati masku na kula ofi tetabani fijiri na kuwaka masku na kukuka omuntu khambe mripa pesa dalila nitakulipa mishamezi miezi nikimaliza takulipo isa miezi malize pesa zoshikitalo kwa mtu mwingine kwa nayo takuhisai hali itakuwaje nikushuruhu jisio atili shido na kuwa na wana wanaftahaja kila chintu nani sitaloa kau nazo habari we bida zeni mrisire mtu fulani mrisire zimbao utakuwa mtu ijirire ya siku hizi zote za mfanyizo atili shiro taku khasara kuu kwawe hapa duniani wakati shadara fajizi amali mpaka kupeko jannani kwawe zize oko stilfishie ziwe habaa manthura taku bakhasara tu wala irji'uni a'malu salihan fima taraktu kalla هاي moja basi nruda dere fanya zingine kwa kalla takuwa ni zina ya weta siku kefanya bikhamri ya weta siku kuna bikhanziri ya weta siku kiaja dhulmu ya kubla watu ya weta siku kubla takenda Takandiko wawe. Itahadharie madamu, itahadharie tizangala katika hizi zote za Mtume sallallahu alaihi wasallam vile qad shatama hadha, limi ili ndio kusababisha kwenda tanda watu, wa qadhafa hadha, na kendo mshaka bobarashka fulani ijana hiyo ni jisi au mkewe wao ni mingilila na mondolea hata siku maskini isi hata siku moja kalimilo tu siku ya kiyama salatu sakalote kwa enda mchakabe leo watu watamtanga watamnashereza watakunini fulani baadhi shimaliza nyingine ninio wa akala mala hadha takwawe vile mali ya watu dari hizo zote takuwa ni sababu ya wepelekoa karkamuni ngala mtu uifanyize zema fanyize zitu peko jannani. Mtume sallallahu alaihi wasallam adile katika ummatia watakuwa watu wafilisize na wanachifu hali wanazoamaliza katika janani. Istahadhareni hasa na limi ili istahadhareni na kuona roho kwa na zonguvu kuonera wenzio iwa mujitu na kuangalia ni ahkamul hakimin. Mujitu subhanahu wa ta'ala isa moi katika sababu ya mtu ufilisiko ni dhulmu. Jirangana khataria Mujitu subhanahu wa ta'ala hadile ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi, na siku zote humdhulumu mtu uje mtu na nguvu uje masakini haendi kumparasdeke mtandani, haendi station uje mkuru kumtara mtandani, je masakini hitia tandire yote siku zote uje iru na zonguvu ndiye mkono dhaifu. Bujitu na khambia takuna zonguvu kama mimi, lakini nifanyize roho ya haramu dhulma kumdhuluma mtu. Isa nini ya Rasulullah na kwa mujibu ya Allah yadire waja'altuhu bainakum muharraman, ni yoni kuondoka kudhulmana mfanyize haramu, we kuondoka mdhulma menzio ni haramu. Fala tadhalamu, mujitu utumia amri ya si dhulma nini chiwawe dhulmiwe stoshe kuwaikondila yawe tafakatiro takuya mbele za Mujitu subhanahu wa ta'ala mbele hadi wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, tia siku yawe takurudoa takuyo kusema mbele za Mujitu subhanahu wa ta'ala umdhulmile umbishire siku mbili tu itakuliwa jawabu shadara umpeka mtu ndani wa kukontrola itakuliwa kama wapesha takenda siku ya kiyama. Allahu akbar, utakuya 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 huyu utakuya mujiride la dhulma al-yawm, leo takudhulm mpaka hayawani uje enzeo duri la menzio kamipembe takuetoa naye takula takwa mipembe dure naye leo takudhulm. Lakini wako watu kila mmoja nakhsala tena nafunga nafanya kuleta dhikri, lakini shikoma mara kuja haramu mara dhulmu mara mkodha muntu ni khabardari tu mkasabenziwa na mkodha muntu wewe nawe khabardari. Isa yingine Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala hadithi pokea Nabii Musa al-Ash'ari na kuhada Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allah azza wa jalla la yumli, hadi kumpelela uje mtu dhalim, yuakhiru lidhalim, hadi humpelela tamtara ufunga tamtara uje mpiga tamtara uje mharika tamtara uje mzamisha tamtara uje mfanya, hadi mtu tampelela. Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun, madie sosheni mujitu ghafilishile tako tunakuona kwa weza yale kufanyo hadire na kuwaragisha na kuwawekela tuna kachimina na kuwaeleza hunda akueleza mpaka inakomeiwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam adire mara moja hatta akhadhahu lam yuflit, mara moja chikhambata mujitu ufakatile tuna mala fakatile takulata kupemela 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 unakurapiza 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 mahalaye takhambato takuweka chini takunalala ruhu wewe Takenda mzima khizi na adhabu hapa duniani mata takenda mbe wanaone takuwekwa chini ni maradhi ni hapa kama mimi katika waenzero wanashikia watu wafanyizo khisa waijiro kila kitu wamoere majinini wamoere be hapa duniani mtu tafanya wekhanata kwa eyo maadamu tudhulumu wasitoshe kuliwe hapa kimaliza na baada hapo zingine vingine mpaka na mazao tu yastahimiki waenzero wanapiza na watu ni hatari mbele za Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi habashi haki, Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala habashi haki.
Hadithi ipokea na Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu wa ardahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuhada man kanat indahu madhlamatun li akhihi falyatahallalhu minha, chiwakil ukomo mate bigire menzile jawabu fanyize dhulmu inalawanganoa apa kamawe na kuleta toba, kamawe na kena mrudishiza menewe chake, kamawe na kuije hadie lawangane ni apa. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadie fa innahu laysa thamma dinarun wala dirham, au kwa hapo kwa takadira kurudia pesa ze kwa wewe takadira naye na kufunge ndio na mfunange taiko hiyo hadie min qabli an yu'khadha li akhihi min hasanati tasawe kuwe oko sala zo na somo zote tafunua moi moi mahadhara hadie fa in lam yakun lahu hasanatun hadie tiwazema zimalize hadie ukhidha min sayyiati akhihi yatakhtalu miwuvu na miwasaka uje fanyizo hadie faturihat alayhi takumimi niloai takumimi niloai takuwa maliza na kile kakamuna. Lakini mfano wa sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam kodi kama hizi walikuhadire kudai hali ya umri ya akhiri na kuhada hai isaba mikamami ni mingire muntu issa kheri na ndise kaapa siku ya kiyama, maana imadamu ije ni nzito. Kila mmoja sahaba wa mtume baharia khadiru kila chintu nani kama ukomo mape na hade isaba kama mimi jawabu na ndise kaapa sasa kindombeleza mujitu kwa mtu ije moja hada ndimi ya Rasulullah ndimi nasula khulisa hali masahaba wagahire yai ni ikoni mambia Rasulullah siku hiyo kakazita wene wena kutosisho safa kaluti mbishire mika chiluti disi wene paka isa mi khafish bas mambile ni sahali ndo nawe lazima leo mbiga mambile Sayyidina Bilal na wasahaba wengine endra tala luti ilo ilo lete hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam hali dhaifu lete hapa enzele wesela masahaba wanakula bigine na mambile kuomba badila Bilal kupiga mtume mbigami ya akhi la takwa na mpiga mtume sallallahu alaihi wasallam ha la takwa na mpiga mtume sallallahu alaihi wasallam chenda shtara tete loluti na kilmesha disi masahaba zilo huyu kwa aina tena mvutila mtume sallallahu alaihi wasallam mambia Rasulullah mdayo mishoni mbaya iko wazi fungura. Mtume sallallahu alaihi wasallam chitara chifungura uko tayari masahaba wote wanatetema chenda chimdufuata mtume sallallahu alaihi wasallam chimbusa mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam mambie nini kusababisha hizo fanya hizi mambie na sula kuwa akhiri ije kwa hayo malungo yana yako ya dareni ya Rasulullah ni kama haba tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam wengine naye ni isio katika zita za Badri walikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam afanya kusema ya Rasulullah mbishirika kiluti khafishi nami fachaka kubiga hapo mfungulile Mtume sallallahu alaihi wasallam sala chimtufuata chimbusa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwambie ya Rasul nini kusababisha wewe fanya hisi mwambie ya Rasulullah na kuona na kingilo kama mipanga na kuije kila kitu nzita mimi na ije atie kwa kufa akhiri yani fagize na malungo na malungo Mtume sallallahu alaihi wasallam dare kana sawa kitu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni presidente simeme mbele ya jeshi yake wote masahaba hali hiyo leo tupate ni presidente jenguli mara moja kwa hapo na tena na nifungile mbele za umma kama mfanyile maliza hapa nani. Subhanallah kwa hapa sio vundo vindo mino na mishpayo yote sio chimana safanywa yonyo borodo sio kunoa no na mzee presidente mimi nawe mfanyize DC gile iluma ndo nani kupiga iluma yo wallahi suna kama kina mzima mishpayo wene tunafanyizwa sufu kwa na kunoa. Lakini Habibu Rahman sallallahu alaihi wasallam ondoshere fungire na sahaba naye kirami kama habba mingi nabii ya Rasulullah sujide tamania malungoya na yako busize Mtume sallallahu alaihi wasallam ikraman li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dhambi zingine ya ahbabu fillah husababisha mtu nazo sala zena nazo somo zena ijeze na izidi na kuturuka ya dhulma wa Wamoyo nakula wantu zao wamoyo nafunga menziwe uchiwa na kuya kuona zo pesa na kena kutomora takuya kuzolozoloa takenda takhtilwa ndani hapo takuni ni mali ni matuzi ni kitu wallahi nikadhuluma kufanya kitu enda tena mkunangilani mpaka mara nyingine chilandilani kwa yeye na kuije tafanya tanamu ainaka maskuta kulala tamkini takhteka والمظلوم منتبه ويموت على المظلوم mako amri spesheka mujitu alaysa Allahu biahkami alhakimin pesheka mujitu subhanahu wa ta'ala tuksara tukuliwa muntu takabulu moja uko tuksara wallahi tuksara ni amriza nimtatile mujitu tuksara khair makpeka mahakamani bigomeganaha fungoa kuloa icho chintu lakini mahalaye tahambiwa mimi sipesheka nguvu nkuru wenu nyeze nguvu mimi sipesheka nguvu nkuru wengine mkononi tuksara. Isa katika madhambi mengine makuru makuru henro madamu hukuloa thawabuze henro humimilo midhambi ya watu ni madhambi ya muntu kwaye nakukodha watu nakukodha watu na kujanama za watu walghibatu wanamima waye wadoa ghiba kachimini hamasho na kuhamata hamata watu kalete na hamata huyu kalete na hiyo jitu hiyo na hiyo ni jisi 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 hii jisi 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 jisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya kiyama utakaloa thawabu zako yalla fanyizeni ngoteni jisi jisi lete sala zote sala kuba shida ai biganoe babo dirito na kala somozo yalla kilo takuwa zimalize kwa wewe nakanta hamasho chimkasa muntu na mkodha muntu mtu wa Islamu ye nakhtara dhambi kalini we nakhtara dhambi kashio mambe warade nduwa tie mujitu siko tayari basi siko tayari wame nakukasawe na kendo kuja kujana mazawantu siko tayari takuwa nakupeleka katika haraka. Hadithi pokea Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu arda tarafu ya kwa mtu kufanya hamasho. Mtume sallallahu alaihi wasallam suali tena oko muzize atadruna man al-muflis, hapa mabie atadruna mal ghiba, na iwa niyo hamasho ya kakalila hamasho kusura ya sina kusho hamasho ya kakalila. Mtume sallallahu alaihi wasallam qalu Allah wa rasuluhu a'lam, mujitu mtume na yo masahaba jado qala dhikruka akhaka bima yakrahu, wekum dhukura nduo kachintu cha yakatobo yekiwaye ukomba jisi zere na mtandia mbele za watu jisi eke tubakhina eke wana jisi jisi ya itamkirisho qalbi manzil oyo Muhammad ye uko ukhadira Muhammad muntu hayi kako ukhadira Muhammad muntu hayi uko ukhadira Muhammad muntu fiyo wahi jesu hiyo iwaliko jisi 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 hapo fili ishekhi hiyo iwaliko jisi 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 na keda Muhammad na keda thawabu zinakutafunika zinakuzoleka tunasara. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire dhikruka akhaka bima yakrahuhu qila isa mtume masahaba na wachimuza afaraaita in kana fi akhi ma aqulu, na kuona ile kiwamina kuhadda jawabu yiko wae unishkone unichiguru maadama mwenyewe tafikiriho basi yo manzima jama mete maadama mwenyewe kitu hicho hiki hada tafikiriho weka kwa mhamete nazo dhambi za Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam adile qala in kana fihi ma taqulu, chiwale hadile hiyo chitu hicho chaye takuja na mshakaba huyu kitu ila tekambele mizi huyu naye tasukuma waidi hata na ni mizi tena kihada kisio jisi mbele za watu kwa na mabishinza hadi inkana ya chiwai nayo hiyo kitu faqad ightabtahu, hapo ndio mhamete hadile wa in lam yakun fihi ma taqulu, chiwa hanayo mashakabire hadile faqad bahattahu, hapo wewe mrole butani shakabire nayo hiyo shakaba ndio nkuru korko hiyo hamasho nasi leo afadhali maadamu limi ili ni neema ya Mujitu subhanahu wa ta'ala mfanyiliza kwa kumdhukuru la Mujitu subhanahu wa ta'ala kwa kusomea Qur'ani kenda daraja nkuru katika janna, lakini wengine wakitumia kaandira mkoza huyu Ija huyu mtanda huyu mkhiza huyu kila chintu na kishikisha huyo katika jahannamu. Hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam mara takuhada kilima moi tu takuhado itamridhisha mujitu takupeleka daraja kuru katika janna hata na mara kilima imoi itamuda mujitu takulatila katika jahannamu koma kotino koma jisahau khatari. Ndio sababu ni limi jina Sidna Abubakar chijita jisi mpaka kusula kikura jina Sidna Uthman akabiloa chijile kanani nafsu lakhkoda hutomora bumoi kodere churudi bas sende kankola jawabu kalimlawa wa kenda kingila mlon, lakini si takhshika simu mara masiku mazima huyu ni jisi, huyu ni jisi, uje ni jisi, ufanyize jisi hairete chimo chimoi huyu nazo habari leo fulani jisi nakhpata neno wa fulani na uje na ni. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire aktharu khataya ibn adam min lisani, madhambi mingi na makosa mingi, madhambi ya maadamu handikiloa ni sababu ya elimu. Ni elimu ndilo upeleko watu litakupeleka fanyize thawabu kama mtanga menzio takuya karaha mudasi ajue oyefunze ndiye kushoruhu menzie karaha hiyo tendo biashara nawe ndiye kushoruhu na kuduku makashuku na kana tukaandala sumu na kutomoro chako mtu mwingine karaha atakufanya chintu kwa yeye nakuya kupokea hasara kulu na haraka. Hiyo ndio isa yingine ni kuwa mtu mene menziwo nayo ebu nayo dibu wene jawabu mbovu. Uislamu ishfaramani wawe na mistira mistire ndio mene nayo ebu mene jawabu hiyo kila chintu nombele mujitu kama nizala mistire ndio ndiye na hiyo sende mfafishiriza kila mahali. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire man satara akhahu almuslima, muntu takuondokota mistirondwe islamu hapa duniani fi dunya satarahu Allahu yawm alqiyama, mujitu takhistira siku ya kiyama na iwa mistiro mujitu siku ya kiyama hadiye tamleta muntu subhanahu wa ta'ala hadiye tamambila mtana wa fanyize ziwovu izi fanyize Allah fanyize siku fulani ziwovu izi adishilapa abu malaika kutakabire fanyize Allah fanyize izi fanyize fanyize hadire utakuwa na ruhe kwa halikishie ba hadire mujitu subhanahu wa ta'ala tamambira walikukhistirile duniani na leo khistirile kusamehere mpelekeni mtana wa jahannam ngala rahma za mujitu subhanahu wa ta'ala. Chimistira menzio mujitu takhistira jisio mara katika halaka midambio na kupeleka muloni mujitu takhambira duniani wakukhistirile takuchikhiwo na apalelo khistirile kayawe mistirlonduo islamu. Ya pili dhambi nkuru hushindo iyo hamasho ni namima. Namima niniyo ni muntu kutala kodi apa kisipeleka uje kisitaka uyu kizileta apa kisawafa mpigana takenda uyu taambira nazo habari ukewo kwata kada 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 takenda taktaza kitampeleka kamuliwe numba kamu wala watu kamu hutindikano wantu kamu halashano mara kamikodi ayo yawe na ketaro na kendoka uyu kepeleka na kendoka uyu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ye uko hai nakhpita makabrini hadire makabri ya awa wawili wanakuadhiboa isa wanakuadhiboa hadie warata wanakuadhiboa kajawabu nkuru lakini ni nkuru ukabashari twadie huyu takuadhiboa kanamima shtara kodi hapa peleka hapa shtara hapa peleka hapa na kuhalikoa katika kabri maadamu na khifani kodere basharete kila kitu takuondoka wesumoi takenda mbele za Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Wa pili huyu aenda kuadhibiwa hadire kana la yastabri'u min albawl, haliko mudaye mane chinalo chachimira chingira lazile kapapo mane mara ya mdaranijisize katika nguoze inakuwa ya sala kumbe ni najisi usulo mudaye takingo choyoni kumira kuhakikisha sura chize kwa adhabu al-qabr. Mtume sallallahu alaihi wasallam hatari mudaye katika choyoni mira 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 sakikisha mara ingine lazile mudaye lazima mara sadara zivile zikudar le kastumani zikudarile na kaenda kitabadila na fakata sala sala ile kaiko tafanya sio mara tasalla fijiri tasalla pindi tasalla lakuja zote zile sala jimaa haiko Ni nijisi hiyo niyo kusababisha hizo ni kwa hayo fakata na kwa hayo fakata kila mtu, basi kila mtu ile sala zinapanda panda na gaziko bazo. Basi ni sura wawe na kuhakikisha weta kinda oko na yoruhuyo kwa mikisalla ile sala takapata thawabu zetu yote tunapotoa hakubasala zote wale kusala kanijisi numake adhabu kabri ina khulindro ni hatari, lazima katika hizo sichingire insha Allah. Na nima Mujibu subhanahu wa ta'ala mbele hiyo ya hamasho adile wala yaghtab ba'dukum ba'da, si hamataneni huyu kumhamata huyu, huyu kumhamata huyu, hata jawabu ya aina hayo adi ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maitan fakarihtumu. Mujitu fananishize mtu na hamata mtu ni kama na kujona ma ya maiti, ya maiti mbiti mbiti jisi ngala haraka wingi wallahi wake vitu wabli vitu wala mtu takuletea hai kitu chimoi nazo habari mtu fulani jisi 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 mara ni haraka ngala adhabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam shikodeni Masjid al-Aqsa mudaye mbele hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam enzere keshela weni mantu na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi pokea Sayyidina Anas ibn Malik radiyallahu anhu arda ade lamma urija bi marartu biqaumin lahum adfarun min nuhas, mpisanye na watu wana minyara ya chuma kama ya shaba jisi minyara mikuru mikuru. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire yakhmishuna wujuhahum wa sudurahum, minyara ya chuma na katura uso zao na hegesi zao na katura kaminama ayo ka minyara ya chuma ni wene na kuyawata watu minyara ni khadara ya chuma na katura uso zao na hegesi zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka na hile hadire fakultu man haula ya Jibril, nani watu hao ambao wanafanyisa hizi zao ni mazi wanakuandika roho zao jisi hadi haulai alladhina yakuluna luhuma an-nas, awa ni watu wastafununa maza watu biti kakenda kuhamata wayaqauna fi a'radihim, wachendo wachobashiriza heshima zao ukia watu kafanya chitu ama mtu takiingia katika interneti ama mahalampi kasa maslaha ya dunia kakenda mtanda mkhiza mfanya mshakaba weni mizi weni jisi ufanyize kadha kadha zalila siku mbili tatu watu watakana khamina, lakini nakenda kulinda na kulinda mbele za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Leo kasa mtu kumoi tu na emrembele tu takenda utamshakaba jawabu utamshakaba benziwe kila kitu kwa aina katakenda mbele. Mtume sallallahu alaihi wasallam fananishize na mtu ilimie utumilo jisambovu ni kama mtu hana imani, hanayo imani adile ya ma'shara man amana bilisanihi wa lam yadkhul al-iman qalbahu, hadi ewe maadamu aminiyo mujitu lakini imani haikhingira katika qalbiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam la taghtabu almuslimin, hadire siwa hamateni Islamu ndugo tukalanta kwawe na hamatani hamasho sfanye rebele. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam wala tattabi'u awratihim, sirashirashe ebu zawantu ebu hii hai habari gani manashiro fanyizeni mulioni jisai kurasharasha hadire fa innahu man ittaba'a awratihim, muntu takurashirasha ebu zawantu hai o jisai habari za mkeni jisai patimo chimoi hai manashiro yuzikasize hai patimo chimoi jisi hadi muntu takondoko takurasho ebu za wantu hadire yattabi'u Allahu awratahu mujitu naye takulankala hadire waman yattabi'u Allahu awratahu yafdahuhu fi baytihi, mujitu tamfedhehakake nyumbani bena kurasha watu ebu fanyize jawabu kila kitu fanyize dhambi mara ya toba we nawe manashkiwo tafanywa mkeo utakenda kufanywa jawabu kama hizo ni hatari mtu kwa aina kumera ebu za watu hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam si rasheni rasheni ebu za watu kwawe na sula ebisha hadire chiza siku ya kiyama itakuwa kuwawe nawe hapa mbele duniani ni kuadhibiwa shimaliza takuwa minyala kuhalika ruhu ya chuma siku ya kiyama. Inshallah tuwayo mbele wakati wa adhana.
Inshallah isa china kuona katika minal kabair, katika midhambi mikuru mikuru usababisha mtu kubasha thawabu zote, ni sababu ya kenda mhamatana. Leo tukuona hapa sikushe jawabu habu moi manashika wantu gafile mjana wantu gafile mara yotende toba kama Mujitu subhanahu wa ta'ala wetakenda takasa na fashira kasa na mtanda kasa na mtanda wawe kasa na mfanya huyu na kuracharacha aibu za watu hizo hizo nyumbani kako kufanywa na zaidi pia na adhabu Mujitu na kulinda na siku ya kiyama takuminyara hapo takuwa yekatua katua ruhuyo takatu ya chuma tena. So zinyara hizi zinyara hizi wene tatarua manyara usomo mpaka tamkamasa swala kala ya chuma na mulo wiko na katwa katwa ruhuyo wal iyad billah. Sijirasha ya ahbabu fillah umri khatara na kisabila la tasarazu khila manini na kifungira la tasomu zinaingia manini na kukaa ndana wakati wote na karatu la zinaingia manini hafidha limilo hafidha jirani mene mtu islamu nguo maskini gafile mistire chiwawe zanda kumpenda ndio muabishe nombele Mujitu ondoka moja wa vijana witu walongole ya Allah, moja wa nashki witu walongole ya Allah, moja wa zere ya sabri ya Allah nakumana mzere tafurahi kwa maana magamikira lakini wewe kuona ni fahari takenda tamtandira wawe takenda tamtandaye takenda tamkhiza huyo tafanya huyo takinenda wewe inenda ni kama haifoi lakini iwa waikomunti itakurudoa mbele za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Faman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, sio ni shari hata qadra shtungu qadra shtanga itakuletewa katika mizani, na tia ni khairi itakuletewa tungu tu itanga shkhataratu fanyeni shkhataratu hata watu haikadiri kuona itakuletewa siku ya mizani. Hufakati ni khutiro tena Mujitu na kushuhudia malaika wako hapa, wa inna alaykum lahafidhina kiraman katibin, wanakandika kila kitu hawana kuleta chintu. Isa tena nakamiloa iyo namima min alkabair na ni moi isababishizo watu kushikana bughda mara mke na mubiwe wana hatana kumbe ndio ndio wakati unampekea ni maneno unampekera mtu namkule na kena unampekera na unampekera jirani na jirani na kena nayo habari una bileni jisi unampekera watu na kutindikana kwa sababu watu wanashikana ni ukhda kwa sababu watu ibada zao zinakabaliwa mtu siku zote tu chiwawe tindikene na nguo Islamu ibada zinakabaliwa nani sababu huyu kutoa namima. Ngala Mtume sallallahu alaihi wasallam oyo mtu mwenye namima, Mtume sallallahu alaihi wasallam naye adhabu shadidi ya la yadkhulu aljannata namam, haingii jannani, maana takatizoa katika mulo mtu tukiona namima mbele takazoa kabrini kake ishkilile ba mara ni kesho basi ishkilile maandiko adhabu alqabri bakilo chimaliza na mkoko la yadkhulu aljanna, angalia hingii jannani. Nini khutiro Islamu tu beno kuna raha basi analani tu mke na mume analani, jirani na jirani analani, mtu na maana na sura kwa lanya, mtu na mkule sura kwa lanya, Islamu na Islamu mwenzenu sura kwa lanya, ila anapata faida gani? Khairi limile mtu kurli mujitu hendu usome Qur'ani ufanyirizi zema. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire ngala jisayo kama tezo si jisasi unahamato wantu kama tezo wala hachiwi lagala itushire wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam kaka wake wawili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, moi ni Sayyidatuna Aisha walikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa na Mtume ngala sao hatari na mke wa Mtume Safia walikuwa habumoyo mchigobe. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidatuna Aisha na kunguru hadire ni mambile wah oyo oyo chigobe oyo jisi nini jisi ha kama watu si hapo chigobe jini hicho jini fulani hicho shikone hicho jisi kama tezo tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwambie hasbi ni Safia rebata rebata, mwambie laqad qulti kalimatan law muzijat bima'i al-bahri lamazajathu, lo ikilma ikilwa ya bahari yote sura tangamia kwa mimaja kwa mimi kilma hiyo tu je chigobe jini hicho basi hadi lo hiyo kaitaloa leo kaitaloa kama ya bahari mima ya bahari yote sura kwa yangamia si zinafe kila kitu. Kilma hiyo tushkataraki ubadila ya bahari Wetu awe enzee fanyize tere fanyizo mpaka mke na mbe wala tere fanyize tere mpaka mtu na ahliye wa jirani hawakodi lelo itafanya hiyo itakuburudisha dunia nzima iba hai mtu tu enzee hadi oyo chigome hicho kisi Mtume sallallahu alaihi wasallam kodhere ekodhi izito loka ijilowaka kama yatawala yote sio kangamia. Allahu akbar. Si achisi hali yetu ikoi, hachisi hali ya wake wetu ikoi, hasisi wabli wetu ikoi. Subhanallah. Ndio Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala katika sura al-Isra hadire wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fuada hadire kullu ulaika kana anhu mas'ula. Hadire sirashirashe jawabu azikuhusi, jawabu za wewe na hakika nazo, jawabu za watu. Hadire inna as-sam'a mashkilo aya ya takenda hasa jawabu za watu kaije nani tunambeba mtu kaleite waye na tenda na mkoda mezu wallahi ta'ala takenda kuomanyana kama ayo katoka karuhu ye na mkoda kalimi we na mkasa keshio unapata dhambi kakalimi we napata keshio na we kuomanyana kama ayo tena kualika ruhu oyo huyu na kuhamato na mtu kalento na kasuhamasho walwao watakana shirikiana huyu kalimile na huyu kakaije leo khabardari wallahi wantu jisahatu ya mujitu ndani ya misikiti Muhammad Anwar la tazigiri ndani ya misikiti sishiko simu takenda kwa huyu kata picha ya huyu na kutuma kwa huyu ingine ni mahala katika Facebook takenda mtu tambashiza ijeye tamtanda tamkhiza tamnini kila kitu adire mujitu wala taqfu ma laysa laka bihi ilmu inna as-sam'a mashkilo aya adire wal basara ma to aya na kuangalia chipo kimbilishi mujitu wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Ishkilo takuzoa tumikile lei neema mingine kifaizeduko vetu khupere ni moja shikasiza Qur'ani ni moja shikasiza malaika umoja mwingine kabla mmoja na mishkasiza mihamasho mina mishkasiza mina mima mishkasa watu kwa wala kuije mwingine katika haraka hu neema itumile sawa wena we neema mujitu enzere ikufurlile neema ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa tena ngala adhabu na khatari khasa waje watu hendo tumilo wantu zintu ziwovuza Islamu matahamadi hadire innal ladhina yuhibbuna an tashi'a alfahishata wantu pendo ziwovu za Islamu ziwovu za watu kwazo zinakome kila mahala hadire fil ladhina amanu kawantu mu'min wewe penda habari petush khadara za watu mbovu umtumilile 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 niyo maana watu wote inatoa toa liwoa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala hadire lahum adhabun alimun wana adhabu shadidi ya ulazo fi dunya wal akhirah, hapa duniani na akhira. Nyingine katika madhambi makuu makuu ya maadamu kuloa dhambi zao thawabu ze ni khadhfu almu'minat alghafilat, shakabamuke manamke wantu hata suma faniziovu na kiistirlo ruhuye kenda kuaga na mondolela ijanashi hiyo hapana nzima utezo tezo naye hata suma haisi mke oyo wa sinambia oyo jikeyo jimbiyo nayo nikabaije mkewe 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 kila wakati anamkikulo hata suma naye haisi jisa watu na adabu akhiri yenyewe ndio mkewe we bakhti we kila mumlindi na kuingia we jisi kila kitu watakenda wengi na mtachikana kwao wananile mara kama mustakaso wananile mke na mwingine ondoka hapa wejikele kwa jirani na wapi vijana hiyo vijana baba ni majisi soba manano. Subhanallah, mpaka hizo ziko uturuka waliyadhu billah. Lakini khataria ni hiyo. Wengine Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala akambia innal ladhina yarmuna almuhsanati alghafilat, awaje watakuwa natililo maneno wanashke hafifa hawafanyi wasaka waghafilishwa thawabu katika jambo hizo hadire lu'inu fi dunya, wanazo laana watu kama hao watakuwa ndio wanashke watu bila maana jisio nao thawabu katika hizo fi dunya wal akhirah, laana duniani laana akhirah, wa lahum adhabun adhim, na wana adhabu shadidi siku ya Kiyama. Takena kulo dhambi zozote kwa sababu yao zile shika nashika watu takenda thawabu zozote Kuvuka takuwa katika minal muflisina kwa sababu yawe enzero na shakabio wanashke wa watu hapa duniani. Na isa ayuha alahbabu fillah, kodere hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, atadruna man almuflis, na miwa nani muflisi? Hadire ni muntu takuyo na amali sura peko jannani, lakini takendo kamuloni asafanyize jawabu mbovu wadhulmile watu, isa ni khasara kulu tiwawe ndile tumiro kendo na kisterehero mutumbari salazo zawe tumukuma kashukuru shukuruhu mutumbari na kendo atani kisala kashukuru ndiye kile kisterehera somuzo zawe shukuruhu Jumatatu Alhamisi mutumbari kile kisterehera, hiyo ni khasara kulu. Zakazo pesazo zawe shikomoro kwa mutumbari kile kisterehera, kwa sababu gani? Wawe fanyize hizo ziwovu. Inshallah chimalize shadara tere niniyo ya ahbabu fillah, maana kama aya yako wechira amochisa nyumbani kako wanao, mara ni mkeo, mara ni emenewe, mara ndili mara ndile, unamkoza huyu mtu karanta tu shetani upenda mtu niyo kujisari habari si takhtasa takuije mara taketaa nawe takepeleka mara takno hakika taketaa nawe taketuma takia nini. Lazima chimtie Mujitu subhanahu wa ta'ala mudawe takuiche iwa ni sababu ya thawabu zotafunika. Tunakumaliza inshallah taala yakanda mbele maadamu nasabate ruhuye na angale ruhuye kama ziko jawabu za mifanyizo hendo kesho kithawabu za kwazo na tafunika ambokulowa kheri enda mnombe meniwe radhi kama na udhulmu ya menewe teto enda mrudile kama ni pesa ya kumrudia tomora sadaka kamia moja na kutomora huyu ni mbolele laki moini ni mbolelo chimeendela kwa haraka mimi nakitomola sadaka thawabu zinaendelea bas iko kelele lete toba lete kwa Mungu subhanahu wa ta'ala. Chimaliza hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam tunakumaliza inshallah malize man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, hadiye muntu mamino mujitu hamino siku ya kiyama falyakul khairan, na hadi jawabu ya khairi au liyasmut, ama ni mamali kuza jawabu mudai na sura sasa kulawa masahaba timamara Mtume sallallahu alaihi wasallam kana kathiru sukut, walikuwa mara nyingi fikra nyingi hii ya mimi sura kumwambia huyu ni khairi ama ni shari? Ni shari mama siade hii kitu hii ya mimi sura kuma ikicha hii nda khairi tamridhisha mujitu ama nda shari? Nda shari si tume kitu hichi chama kwa ngano huyu yaina kudo nani jawabu ya khairi ama nda shari? Chiwa nda khairi inaweza, chiwa nda shari tiye Mujitu subhanahu wa ta'ala. Safari ya duniani chikoto hundokoa kwa ghafla, sende thawabu kasitafunika kasitafunwa na watu wengine. Inshallah tunaomba Mungu subhanahu wa ta'ala ashfani min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Tunaomba Mungu subhanahu wa ta'ala sishfanye katika watu min almuflisina wa khasaratu akhira inshallah ta'ala. Kama ziko dhulmu ama shfanye jawabu mbovu, Mungu subhanahu wa ta'ala machoni hapa na tawfiki ya siku ya toba kuruda dhulmu hizo kwa wenyewe inshallah ta'ala. Kama wako watu wasitwafanyizo isma jawabu chiwalombeni msamaha wasiseme na koka chahayikika maadamu umri ni moja tu kusoma rafiki kutoa skolari tena wewe fanya mtihani mara moja tena kwa mtihani ya pili makali kwa nyingine takhpita tu maka, lakini mtihani hii akhira ni moja tu potea potea na potea kesho kama skola wawe kuja kwenda katika jahannamu, wal iyad billah. Tunaomba Mungu subhanahu wa ta'ala tuongoe inshallah ta'ala na tuongolela wake wetu na tuongolela wana wetu mahala zimakurba Mungu tunachondolela amani katika moyo Mungu tunachizindira Mungu subhanahu wa ta'ala nazidi anafanya arani wana wetu wapo kana mundu wa dalili Mungu subhanahu wa ta'ala kila mahaba katikao wana wetu wapotee Mungu subhanahu wa ta'ala na walongola awajawafa na wana Mungu kila baraka kwa wana wao awajawa wana Mungu na wana wa khair inshallah ta'ala. Mungu nashfa fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa.